Tafadhali, si unaweza nihug babe?
Ah ah.
Si unaweza nihug tu babe.
Zi, hakuna vile nakuhug.
Nihug tu. Babe nihug.
Hakuna, mimi sitaki story yako.
Tafadhali nishike tu, nilikuwa nimekumiss tu babe.
Mbona nikushike? Nikushike kaa nani?
Si umesema unanipenda?
Eh, nilikuwa nakupenda those days.
Come.
Saizi hata love yangu si ati ni 101%.
Tafadhali.
Unakumbuka last time nilisema ni 101%. Saizi hadi imepungua, hadi ifiki 50.
Sasa sikiza basi.
Wallahi hata inusi 49.9.
Hebu kuja tu. Hebu haya basi we kuja tu ni feel tu, sikia hata vile nimekona kama hata kifua sina.
Hapana, mimi siko
Eh?
Ah ah.
Yaani zile madisata za asubuhi asubuhi nimemiss. Come tu babe. Come tu.
Zi.
Mary, mbona unanikaribia kana kwamba mimi ndo chali yako na mwanaume wako ndo yule pale?
Hapana, mimi sitaki anikaribie. Sitaki aniguze.
Hebu simama karibu na yeye.
Mimi sitaki.
Alright, bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL na leo ni kama nimekuja maeneo fulani hapa, nimekuja kufanya follow up ya mwanadada fulani anajulikana kama Mary Mfalme na Askari. Jamani, ukiniona hapa niko courtesy of brother Nick, eh? So nataka kuenda kufanya follow up nijue mambo yanakuwa vipi juu drama imeonekana pale ndani kwa mara nyingine zaidi. Nimekuja na ndugu yangu hapa anajulikana kama Mfalme. Nani asiyejua Mfalme? Mfalme ndiye bwanake Mary. Wa? Wewe ndo bwanake Mary ama ni chali yake?
Boyfriend sasa tulikuwa tunaelekea hapo, niwe bwanake sasa.
Wewe bwanake sasa. Na kwa wale watu wengine pale hawajui kidogo, Mfalme is a total orphan. Ni mwanafunzi ako campus na alikuwa anasaidiwa na yule mpenzi wake anajulikana kama Mary. Walikosana, Mfalme ni kama anakula shida.
Hii hapa nje streets ni chafu nimepitia, lakini kwa sasa sijui itakuwaje. So unajua sasa shughuli ikishakatika kwanza tena square one na kuanga noma. So sijui itakuwaje.
Inakuanga noma. Kuna kitu fiche pale ambacho watu wengine hawajajua jamani, hawajui kinaendelea vipi pale. Sitaki Mfalme ajue kwa sasa hivi. Juu najua hizi video ambazo nafanya pale, sijui kama naenda naziangalia pale ama anaogopa kuangalia ile design ambayo anafanywa madharau akilialia. So kuna kitu fiche pale nimekanyagia, sorry kwa wale mafans wangu ambao wanaangalia pale jamani, si mnaijua. Keep on subscribing at BrightonTheePL, More Classic TV and B, alafu mambo atakuwa ni fresh fresh tena zaidi guys. So tuko hapa, Mfalme alinibegi akaniambia ya kwamba anataka warudiane na mpenzi wake pale, mwanako unajua yeye ndo alikuwa anamsaidia kila kitu. Huyu jamaa hana mbele wala
Wala nyuma buda.
ni kama atarudi ile base inajulikana kama ghetto. So nimekuja na Moha hapa, nimemwambia kwamba tu surprise Mary, tuone kama tunaweza mleta kisirisiri pale ndani, akuje sasa hivi ashtukie chali yake Mfalme ako hapa, tuone kama wanaweza rudiana. Unajua ukifanya couple loyalty test ikienda gone wrong, unaonyesha ya kwamba watu wamerudiana pale, ndiposa mambo yawe fresh tena zaidi. So let me call Moha juu ashafika pale, I think alienda kitambo na mimi nilikuwa hapa, so nataka nimpigie atokezee na Mary pole pole tu ifikie hapa, tuone itakuwa vipi. Nasikia manzi yako anaitwa Pretty Mary.
Anaitwa hivyo. So ni mwanadada mzuri naweza sema, lakini ila tu unajua ule ukiona paka amenyeshewa, ukianza kumchokora chokora sana, so unaona akifanyanga manyoya hivi.
Anaweza kuwa chui tena.
Kabisa.
So guys, kuna kitu ingine hapa feature hamjaijua by the way guys. Mfalme ni mwanafunzi na ni musician. Unaitwaje pale kwanza YouTube?
YouTube najiita King Mfalme Kenya. Kwa kweli nimejaribu kufanya music, so huwezi balance vitu zote mbili zingiane na music, so lazima uachilie moja.
Masomo na music.
So nilianza music nikaona juu nimepata hiyo opportunity ya kwenda shule, wacha kwanza nifanye masomo nimalize, and then sasa nitarudi kufanya nini, kufanya music. But ukiingia pale YouTube ukitafuta King Mfalme Kenya utanipata. Na kuna kazi nimefanya hapo. Siwezi sema nimeenda sana ama siwezi sema mimi ni star, ni kujituma, lakini bado sijafika. Sababu gani? Unajua nikianza sikuwa na hiyo idea usanii ni aje, studio ni gani, unaweza enda upate ile studio mbaya, ufanyie quality mbaya, unaelewa? Wewe ukitoka hapo mistari ndio zipo na ngoma iko kali, lakini so kitambo hiyo ngoma itoke ikiwa kali vile inafaa na mafans waipokelee vile inafaa, inakuwa ngumu zaidi. So ukiingia tu YouTube pale hivyo King Mfalme Kenya utajionea tu, na nashukuru Mungu sababu talent unajua izeeki.
Haizeeki.
Haizeeki, yeah, ina.
Lakini mapenzi yanazeeka na umeachwa sasa hivi. Huyu jamaa ukimwangalia hivi, nilikuja kushtuka ya kwamba ni Mkisii mwenzangu bana. Inakuwaje?
Sina maneno bana.
Na kire Simba.
Mbiyande bokongwe ense.
Wachirota magochiti wakati kupi?
Tata ngachikotemanga gose ninyore mente.
Vandu kibachira.
Anyway guys, hiyo ni lugha ya kwetu pale inajulikana kama lugha ingine tamu tena zaidi. Tukiongea tunasikia tuko maeneo ya majuu pale. Eh? Anyway, so let me call Mary tujue inakuwaje. Hao wapenzi wote wawili ni wasanii. Oh, hii kitu inanichanganya jamani. Ni wasanii. Nasikia Mary pia yeye ako na channel inajulikana kama Pretty Mary. Nani alimfungulia hiyo channel? Ni wewe?
Nilikuwa nimempatia idea kitambo, lakini sasa akasema ile siku atarudi Kenya ndio atafanya nini? Ndio atafanya kufungua channel.
Alright.
So like vile sasa maneno ilienda ikaenda, sijajua hivyo alikuja akafungua sababu.
Alikuja akafungua channel. Naona sasa hivi anajaribu kufanya kazi pale. Ama ni out of depression bro.
Labda inaweza kuwa hivyo sababu unajua wanadada pia tuwafahamu vizuri mawazo yao inakuwa namna gani.
Inaweza kuwa hivyo. Acha nipigie Moha nimwambie tuko seti hapa, aone vile atachangamka ndiposa tuone itakuwa vipi. So guys, keep on subscribing at BrightonTheePL. Nakwambia jamaa kidogo tena sana ndiposa tufike 50,000 subscribers. So guys, nataka nipigie Moha kwa mara nyingine zaidi tuone itakuwa vipi. Guys, keep on subscribing. Tuone itakuwa vipi. Hebu nimpigie. So kwa Merini hapa around hapa sijui ni wapi, nasikia ni mwanadada alikuwa anaishi pale Norway. Ah, si Norway, ni Norway.
Sijui kwa nini mnapenda kuweka hiyo S.
The PL.
Ah, bro.
What's popping on, my brother?
Ah, kwani umeenda kulala kwa Mary? Nasikia unaongelea kwa bedroom bana we.
Hapana, plan bado inaendelea, plan inaendelea. Alikuwa anamalizia kuweka maji.
Achangamka kuja bana, tuko live.
Sasa tunakaa mko wapi, mko chini?
Na umpitishe ya sijui kama tuna rekodi kitu.
Ndio hapo kwa gate, hapo kwa gate mbele kidogo, tuko ndani.
Sasa changamka bro.
Haya.
So guys, acha tuone kama hii kitu inakuwa vipi. Unajua tukifanya hii kitu walai sitakangi watu wachane, wakosane. Mimi nataka watu wapendane zaidi ya kupendana pale. Wajua jamaa alikuwa anasupportiwa pale. Alikuwa sponsor wako man.
Siwezi sema ni sponsor, lakini pale mahali alijaribu, enyewe alijaribu. Ila sasa unajua mtu akikwazika kile alikuwa anakifanya ikikatwa sasa unaona ni ngumu juu like sahii hataki story zangu kabisa.
Lakini ukumbuke ilikuwa partnership. Nasikia ya kwamba Mary alikuwa anakusomesha pale, rent alikuwa anakulipia nini nini, na nasikia kuna karao mahali fulani pale. Anyway, tutajua hiyo story.
Unasemaje?
Tutajua hiyo story. Karao ni sijui ni karao ni ndugu yake, ni babake. So sijui hiyo story inakuwa vipi.
Oh. Lakini ashai hakuwa itaja mtu kama huyo mahali.
Ashi muongelelea hiyo story.
Sijaisikia.
Hujaisikia hiyo story. Tutaijua tu labda ni ndugu yake pale na tuwezi jua mwana amechelewa ama kwani nyumba yao ina ile sijui ni elevator ama lift, sijui inakuwa vipi.
Leo nataka kunishtua.
Afiki bana, afiki. Ndo wale. Cameraman, cheza kama wewe, wasione kama I hope hapo kwa penye huko kuna kamti, wasione kamera. Mfalme, jifiche kwenda huko bro, huku nyuma, enda huku nyuma.
Yes.
Enda huku nyuma tuone, sitaki akuone. Sitaki. We, watoto wa shule watokeni hapa bana. Director unaweza mulika nani penye ameingia. Mfalme ingia ndani. Director focus na mfalme penye anajificha, uensure kwamba haonekani vizuri. Haonekani vizuri, tuone itakuwa vipi. So guys, sitaki Mary ajue kama kuna mfalme around. So nataka tupige hii story kwa njia maridadi tena zaidi. Ay bro, unaniachaje man? Mary, mambo vipi?
Poa, ni nini inaendelea hapa? Nini inaendelea?
Nimekuita usalimie tu Brighton.
Kwani huwezi kuja unisalimie?
Alafu na mbona kamera iko hapa?
Kamera iko wapi? Ila amefunga, si unaona ameweka tu pale kwa mti.
Funga kamera. Tulikuwa tunaenda kushoot huko hivyo nikasema acha nikuite usalimie Brighton.
Tukupitie tuone hali yako vipi.
Hai, kwa nini niko na doubt?
Tunapoteleana jamani.
That's gani tena?
Niko na doubt.
Mnaweza songa hivyo msipigwe na tuk tuk.
Moha, mbona umenileta hapa hivi? Si I thought
Mary unakaa na roho mbaya wallahi. Hadi huwezi nisalimie unijulie hali. Ama ni hilo unijui.
hapana, ni venye hadi nimeshtuka naona kamera iko hapa.
Sanitize hao, sanitize hao bwana.
Sikuwa na expect.
Sanitize hawa. Director, acha tu sanitize hawa, tuone itakuwaje, tuone itakuwaje. Acha tu sanitize hawa. Mary kidogo tunakuja. Niaje bro? Unakaa familia sana.
Sasa patana si ndio? Niache salimia kwanza.
Sasa? Tunaweza sanitize bro, nyinyi ma couples. Ladies and gentlemen, nawaambia jamani tumepatana ma couples wengine wa power hapa. Acha tukusanitize, acha kuogopa.
Wewe mi si chali yake. Tabu kujeni kidogo.
Oh, west see.
Dada.
Cheating.
I'm dead.
Atu cheating.
I'm cheat.
Like unajua
Hebu sikiza,
Yo bro, cheki.
kusanitize ma couple si mbaya.
Hebu sikiza, sisi kazi yetu pia haituallow. Sisi mtuonyeshe pale.
Oh.
Sisi ni journalists.
Oh.
Mbona mnatufanya?
Oh, nyinyi wanahabari.
Oh, nyinyi wanahabari pale.
Lakini si hadi mimi ni mwanahabari jamani.
Bado kila mtu.
Eh? Si leo lakini, si ndio?
Lakini
Shukrani bro. Lakini nyinyi wote umetezwa lai. So ladies and gentlemen, nakwambia jamani, kupata watu ambao unaweza fanya sanitization inakuwa ni noma zaidi ya jamani, eh?
Ah, ni ngumu zaidi.
Hata ile siku ambayo nilikupata pale, nakwambia jamani, nilipiga shughuli ndo wakakuba.
Wakakubali.
Naona demo anatetemeka hii design.
Anachita.
Eh?
Oh, anacheka.
Eh? Ati wao ni wanahabari, kwani mimi ni mwana kiatu? Pia mimi ni mwanahabari jamani, nakwambia. Sijui itakuwa vipi pale. Wa! Mary, mimi najulikana kama BrightonTheePL.
Nakujua, mbona umenileta hapa?
Ah, unanijua?
Moha, mbona umenileta hapa?
Acha kukasirika.
Si usalimie Bright.
Mbele ya kamera kwanza.
Ah, kwani kamera ni kamera.
Ah, kamera haiko ina record, nimerekodi ama couples pekee yao wenye wanapita hivi.
Ilikuwa na rekodi ilikuwa na nangoja watu hapo hivyo wapite tuwafanyie loyalty test.
Mnawezaje rekodi watu wenye wanapita surely?
Ilikuwa nataka kufanya loyalty test.
Asi hiyo ndo kazi yetu, yani tuna sanitize ma streets, unajua tukifanya hivyo mambo inakuwa ni fresh tena zaidi pale.
Sanitization.
Unaelewa? So Mary, my name is Brighton vile nimekwambia. Nilikuwa mgonjwa pana, nilienda nikatakiwa.
Saizi unasikia aje, uko poa?
Huyu ndugu yangu ndo amenisaidia. Ay, so sasa niko very strong. Naweza kupiga pa.
We.
Sasa niko strong by the way. I thank God. Oh, brother yangu ndo amekuwa akinisaidia sana kwa ile channel yangu. Amenisaidia ile time nilikuwa nimeatakiwa, sasa akaona haiwezi lala hivyo. Ni ndugu yangu, tunasaidiana every now and then. So kuna story fulani mlikuwa mmefanya na anaitwaje? Mfalme.
Mfalme.
Sasa what if ukipata mfalme mahali, mpige story mkiwa pamoja tuone kama mnaweza rudiana. Itakuwaje bro?
Washinda.
Hatuwezi rudiana.
Hamwezi rudiana? Uko sure?
Nampenda lakini hatuwezi rudiana.
Unampenda lakini hamwezi rudiana.
Saizi na heal kwanza.
Uko sure?
Na venye stress zinakupiga kwa nyumba.
Unajua mfalme siku hizi anaishi wapi? Uangalia huko. Muonyeshe penye mfalme anaishi.
Unaona hiyo floor? Hiyo ya pili hapa nyuma.
Uangalia huko.
Yani umetoka huko kote umenileta mpaka huku hivi kwa mfalme.
Ile, angalia huko. Unaona? Angalia huku, huku direct.
Oh, si umetoka hapo kwako ni hapo.
Angalia huku direct.
Mnakaa tu hapo.
Imagine mfalme ameingia kwa hiyo gate.
Na akinipata hapa hivi sasa.
Na what if akuja hapa?
Surprise!
What if akuja hapa? Acha kuepa. Eh? Hebu tufikie. Acha kuepa. Eh? Acha kuepa. Ni chali yako? Unaepa nini? Eh?
Babe.
Acha kuepa.
Babe.
Mi si babe, mi ni sister
Is your man.
Babe.
yako.
Ah.
Direct unaweza songa karibu kama tumeenda mbali jamani.
Niende hivyo babe.
Eh?
Eh, ni hug tu jameni, nimekumiss.
Just kumsalimia.
Ni hug tu.
Salamu za Mungu is enough.
Ah.
Mbona mmenileta hapa hivi? Mbona mmetupatanisha na yeye? This is something I was not expecting.
Unajua naelewa lakini ona ni hug tu.
Lakini msalimie vile anataka. Hug is for free.
Salamu
We, bro, hebu jaribu kumhug uone kama ata resist.
Ni hug tu, ni hug tu babe. Hebu ni hug.
We, ni madharau. Anyway, ni life.
Unaona umeweka mikono kwa mfuko ni sawa tu. Ona. Mi nimefanya hii kitu kama surprise. Unajua at least ndio uone how serious am I.
Na si nimewambia hii kamera najua kitu yenye obviously hamwezi record watu wakipita.
Hii atu record by the way.
Am record.
Sasa hivi ndo tumeanza kurecord. Hii time nimekuambia tunataka kupiga surprise. Unaona, ndio nimekuambia hebu angalia ile side nyingine, ndo nimeanza kurecord honestly.
Sasa
Mi sikuwa ready kupatana na yeye.
Uko ready?
oh, sikiza tumefanya hivi ndio ikue like at least juu singepata chance juu simu zangu hauchukui, sijui ulini block, sijui uliniweka wapi.
Hey. So uko na obviously nilikublock kwanza, siku hizi nakujanga kama rejected call.
Siku hivyo. Kwani ilikufa kabisa ikaisha? Hakuna kitu ilibaki. Eh? Hebu wewe imagine, unajua nimemiss nini?
Ilibaki lakini I don't think like tunaweza rudiana na wewe.
Eh? Sikiza, unajua nimemiss nini?
Sasa unaweza kaa hivi uanze kuimagine.
Hizo moments. Eh?
Nikikwambia hebu imagine, utaimagine aje surely?
Sasa si ndio ona nimemiss hizo moments.
See.
Eh? Hizo moments yani vile tu sasa siku hizi
Keep on missing them. Endelea kuzimiss.
nalala peke yangu kwa kitanda kama crate.
Haina shida, hata mimi nalalanga peke yangu.
I make sense.
Acha nikwambie, nikupatie advice for free.
Yes.
Hold your pillow so tightly. Shikilia pillow yako usiku ukilala.
Pillow gani? Pillow gani? Unajua eh?
Nunua pillow ni 100 bob. Shikilia so tightly.
Pillow gani? Mimi nilikuwa nimezoea blanketi napumua. Sasa unaweza imagine tu.
Imagine hata mimi saizi nalalanga solo na nashikilianga pillow yangu so tightly na nasikia nikiwa comfortable.
Lakini si wewe ndio ulichagua hivyo. Mimi si wewe ndio ulinifukuza.
Yes, kwa sababu na feel poa by the way nikikaa hivyo. Yes, naumia lakini niko poa.
Manze imagine nikaa tu hivi nikasema siwezi endelea kuishi hivi bila kuona Mary, bila kufanya kitu yoyote sababu sasa ningefanya aje juu hata hao ndio ilikuwa chance yao.
So ukaamua utumie kina PL ndo unipate.
Unajua ningekuwa ule mtu wa mahasira kwanza, hao ndio ningekuta wa kwanza nione huo, sababu kumbe nilisikia like hata kumbe wewe ndio uliita Moha na mimi sikuwa najua, sikuwa na hiyo rada.
Mi hata sina issue na wewe. Mi hata saizi sina issue na yeye, niko na issue na Moha. Mbona amenileta tukapatana na yeye?
Moha anataka Moha
Moha, mbona umenileta tukapatana na huyu?
So unajua
Sijui, nataka uniambie.
Kulikuwa na nini nilikuwa nimekufanyia pale, nikakuuliza nikuleta mfalme inaweza kuwaje?
Aha.
Nikaona ni poa juu alinipigia simu anatabika pale, uje upatane na yeye tujue the.
Aha. Na si ungeni consult kwanza uniulize like, Mary, are you
It was a surprise.
Ngoja ngoja niingilie
ready upatane na mfalme?
It was a surprise.
kidogo pale ndani. Moha siku hizi ni best yako.
Eh.
Nimeona mkifanya content. Kama mfalme ushapigwa chini tena.
Bro, inaweza kuwa umenigeuzia ndio maana nakataa stori zangu, si
Hapana, huyu ni best.
Eh?
ndio?
Zi, huyu ni best yangu.
Lakini najua ni ndugu yangu sana. Huyu anaanga hizo story.
Hakuna kitu yenye amekugeuzia.
Huyu ni
Wacha tu nikue.
Si unajua alikuja akapata huko ana marafiki.
Eh.
Sasa tukapatana na Maria akaniuliza kama anaweza kuwa rafiki yake. Sasa unajua mimi siwezi kataa. Obviously kwa rafiki yake pale.
Na sasa issue yenye niko nayo ni kwa nini yeah, good friends, na mbona basi mbona huku ni consult, mbona huku niambia like nataka
You're just good friends. Haya,
It was a
Bro, mko
urafiki unaisha.
upatane naye.
surprise. It was a surprise.
bro, bro,
Mi sikuwa ready kupatana na yeye.
It was a surprise. Nakwambia it was a surprise. What's wrong with you? It was a surprise.
Eh, hata saizi si uko ready kuongea na yeye.
Unakuja kupata.
basi ona tufanye hivi, tufanye hivi. Juu tushafika hapa.
Mfanye mkiwa na nani? Sema unataka kufanya hivi, si tufanye.
Punguza hasira.
Toa hiyo the word to, sema nataka nifanye hivi.
Punguza hasira. Ona hadi siku hizi naona umeanza kukonda. Najua tu umenimiss kimoyo moyo.
Yaani mpaka unajua yani nikikonda na nikinona.
Wapenzi na kuna wapenzi watazamaji.
Unajua nikikumiss kimoyo mona, hey, we.
Nishaona. Si unajua mimi ndio tu nilikuwa nakumake happy ama kuna mwingine anafanya hiyo kazi siku hizi?
Pillow yangu inafanyanga hivyo.
Ah, thank God ni pillow. Sasa tafadhali baby girl, wewe ndio kitu napenda.
Niite kila kitu, baby girl.
Si unajua wewe ndio my sweet pie, si ndio? Wewe ndio kitu napenda.
We sweet pie.
Si ndio? Si unajua?
Mbona uko niite hivyo tukiwa pamoja? Mnaniita after tushakosana.
Nilikuwa nakuitanga ni vile ulikuwa unafikirianga vitu zingine. Ukumbuki? Ukumbuki?
Ah. Okay.
Si ni wewe tu kwa simu yangu nilikuwa nimesave na emoji. Kuna mtu mwingine kweli nilikuwa nimesave na emoji?
Eh.
Nani tena?
Nao kina Ann nao wenye.
Hao ni watu waliingia aftermath. Wachana na wao. Ona basi. Tufanye hivi. Mimi ni mtu nakupenda sana. Na kufika hapa leo ni uone effort yangu vile nakudai.
Najua.
So tafadhali. Mimi nimekuja hapa turudiane. Hapa nje ni kutafu kukaa bila mtu unapenda na kukaa bila mtu umezoea ni kutafu hapa nje. Mimi mwenyewe depression imenipiga.
Na acha tu endelee kukupiga mpaka siku utapata akili.
We?
Na sijakutusi.
Sasa hivi lakini unaongea vibaya hata kama uko na hela jamani. Anasema ya kwamba yani hadi akipata akili.
Hapana, acha ni kwa
Unajua wewe unajua
We?
sababu
Hiyo ni ego.
si ego.
unajua unanifanya na feel ona hata kama
Pride.
Uh-uh. I used to love you.
sikiza, hata kama niko desperate, you use sasa unipendi, si ndio?
I used to love you back then.
Sasa unipendi.
I gave you everything. Nilikupatia time, nilikupatia attention, lakini ulizi waste zote. Unafikiria ni rahisi zirudi? Ulizi waste.
Lakini hebu imagine hata Mungu, hata Yesu akikuja duniani, alikujia wale watu wabaya, unaona? So na wakarekebika na
Mbona hukuchukua alikuacha? Eh?
tusiingie hapo, tusiingie hapo.
Udema kuna madharau. Sikia vile anacheka wallahi. Anyway, Mary, mkienda kufanya mahojiano ya last 4 hours.
Tusiingie hapo.
Unaelewa? So mimi nataka like mfalme alinipigia simu akaniambia, ndugu yangu, au kwa hii kitu ikianza, channel ilikuwa yako. Mwenye alikuwa anafanya hiyo kazi ni Moha Classic TV. So nikasema sasa hivi nimepata nafuu, nije hapa tujaribu kusolve hii kitu tukiwa wanne kama watu wazima, tuone kama mambo yatakuwa vipi. Mfalme, wewe ndio ulikuwa unamsomesha, rent, kila kitu, chakula, nini nini. Sasa hivi unaona mabadiliko hapa. Sasa na kitu kingine pale, alikuwa amekwambia yeye ni total orphan. Ama ulikuwa unajua hivyo?
Ah. Mimi najua nilimtoa kwa streets.
Huh.
Eh. Hakuambia hivyo.
So hiyo mimi aliniambia yeye ni total orphan.
Babe, vitu zingine sasa hata kama jameni jo.
Nilimtoa kwa street.
Unajua
Eh. So yeye ya kuambia yeye ni total orphan, ange add something else on top. By the way, ule dem alinitoa kwa street. Mbona ukusema hivyo?
Lakini unajua ni total orphan, si ndio?
Eh, juu nilimtoa kwa alikuwa kwa streets.
Na alikuwa kwa streets. Na hiyo time alikuwa anasoma.
Ah, hakuwa anasoma. Eh, si mimi ndo so hapo hivyo ndo nilimchukua.
Alikuwa amemaliza form 4 akaingia streets. Bro, umeyapitia jamani.
After sasa nishamchukua, like nikaona huyu msee kuna kitu yenye anapenda kufanya.
Alikuwa anafanya kazi gani huko streets?
Hakuna streets obviously, alikuwa anakaa tu hivyo. Alikuwa kama shepherd hivyo tu.
Woo. Ulikuwa kwa ile ligi ya kuokota machupa kaka. Alikuwa anafanya hiyo kazi?
Eh, na glue.
Sema walai. Sema walai.
Walai.
Babe.
Wale anachoma, ana
Sa
Acha kuniita babe.
exaggerate.
anachoma.
Ni ukweli.
Babe, hata kama tumekosana, hii isifikie hapo. Bro, si nilikwambia last time nilikwambia niliingia tu nikaanza kufanya hizi kazi mtaani hizi sasa, so sijui kwake labda amechukulia tu hivyo.
Kwani niko na swali. Kwani hiyo kuokota hizo plastics na kwenda kuuza, kwani hiyo si kazi? Hiyo si kitu mbaya?
Unajua, wacha nikwambie.
Alikuwa anaokota plastic.
Si bado ni kazi mtaani?
Sikiza, despite that,
Si kitu mbaya. So long as you earn a living, so long as you get something you put in your stomach, sio ni kama hiyo ni kitu mbaya.
Ah.
Lakini ukinitoa hapo si uliniambia hii job si hivyo ndio uliniambia?
Yeye mwenyewe alikwambia hataki hiyo kazi tena.
Aliniambia sitaki, aliniambia nataka nikuoshe kuwe mtu.
Lakini mbona umwache tena jamani? Unajua umemtoa mbali.
Kwa sababu alinikosea.
Alikukosea. Ndio sasa hivi sasa nataka ku apologize.
Alinikosea.
Nataka nikuulize swali. Hujaikosa?
Nimekosa mara mingi.
Alafu ushaisamehewa? Haya basi, mimi niko hapa kwa sababu ya hiyo.
Ina depend ni makosa gani umefanya.
Kuna watu wanaua hadi wanasamehewa.
We?
So mimi niko hapa kwa sababu ya hiyo. So baby girl,
Naona Moha Classic TV amepigwa na jua, ameenda kukunywa maji huko. Hii kazi inakuwa ni ngumu zaidi jamani. So like Mary, tusije tukafanya hii kitu ikawa refu sana. The main reason as to why I'm here, mi nataka only reconciliation. Reconciliation, hiyo tu. I'm pleading for reconciliation. Mrudiane jamani.
turudiane na maisha iendelee.
Huyu jamaa hawezi kaa streets hivyo na huko.
Kuna vitu tunataka tufanye ABCD. Unajua nilikuwa na vision kubwa kubwa ndani yangu. Ni vile hiyo siku kuwa na hiyo capability ya kuexecute those things.
Kashetani kakakuingia. Unajua siku hizi nimesikia hata boy akicheat anasemanga babe nisamehe ni kashetani. Mara mbona mnapenda kuingilia shetani?
Sikiza basi.
So naweza kupatia chance ujiongee.
Ona baby girl. Hey, thank God. Hey, hapa naona hapa, hey, thank God bro kwa come through. Sasa iko hivi, iko hivi.
Na so kwa hiyo chance hata nikimpatia like niko hivi. So sijui ongea tu.
Mimi siangalii, hata nimegeuka hivi. Pigeni story.
Baby girl. Basi tufanye hivi. Kitu ya kwanza, mimi I'm very sorry, sorry, sorry. Nilifanya makosa najua. Tafadhali nisamee. Kitu ya pili, kutoka leo hii simu yangu ni yako. Mimi hata yako sitaki unipatie ama ufanye nini. Kutoka leo hii sitawahi hadi mambo ya wasichana mimi nimenawa. Hadi phone book yangu sitaki kuwe tu na ikuwe tu.
PL sijui nikwambie kitu.
Sema.
Unajua siku hizi hata juu unaniambia mambo ya wasichana umeacha. Imagine like unaweza pata jina ya unaweza patana na dem na umsave jina ya boy.
Ndio maana nimesema hivi Ndio maana nimesema hivi.
Hiyo kitu iko saa hizi. So hata ukiniambia like simu yako sitapata jina ya dem, obviously unaweza patana na dem somewhere akwambie mimi naitwa Joan, useme hata ni msave job ama Joel.
Ndio nimekuambia hivi. Ndio nimekuambia hivi.
So unamwambia zile tricks ambazo unatumia pale kidogo.
Namwambia tricks zenye zinatumika. Hizo zinatumika si ati hazitumiki.
Sikiza basi, ndio maana nimekuambia hivi. Simu yangu itakuwa yako. Mimi sita simu kuchukua ati nitoke nje naenda kuchukua, hapana. Password siweki, hakuna mahali nitakuwa naweka. So long as tu utakubali turudiane, tuanze kupanga vile tulikuwa tumepanga mahali tulikuwa tumewachia, tuendelee. Unanielewa? Kitu ya pili, nimekaa hivi nikaona hii siwezi kaa bila wewe. Wewe ndio kitu nimezoea. Wewe ndio mtu wangu. Nakupenda, nakupenda, tafadhali.
Hata mimi nakupenda, lakini ulini hurt.
Tafadhali. Hii umesema ukweli?
Niliumia.
Umesema ukweli babe?
We?
Niliumia,
Mwanaume anapiga
Umesema ukweli?
si ati sikuumia.
magoti jamani, kuplead for love.
Umesema ukweli babe?
Niliumia.
Eh?
Unakaa nasema uongo.
Uko serious?
Unafikiria kudate na wewe miaka 4 ni mchezo?
Hii, thank God.
Na nikakujua miaka 2, hizo ni 6 years total.
Thank God. Thank God.
Nimesema nakupenda lakini sijakwambia kama nakurudia.
Usifanye hivyo. Kwani tena unataka urudi hapo? Kwani tena unataka urudi hapo?
Endelea kuongea, endelea kuomba msamaha, endelea kuapologize.
Wewe hujui hadi nimesharudisha kilo 2 nilikuwa nimepoteza.
We?
Haki ukweli. Nilikuwa nime lose kg.
Kusikia tu jina nakupenda peke yake umerudisha tu kgs.
Hujui kitu mahali imerudisha mahali nafaa kuwa. Tafadhali tu wewe usiseme ati nataka kurudia juu ya doo zako. Usiseme ati nini. Hata kwanza saa hii mimi tu nikimaliza shule nakwambia nitaanza kunipata job yangu, mimi sasa nitakuwa na provide everything.
Hiyo shule unalipiwa na nani?
Baby sasa kwani
Unajua saizi hata mimi sasa, hata sasa ndo sasa nimeanza sasa kufunguka sasa akili. Unataka kunirudia juu unajua saizi ni end month, si ndio?
pana, pana, pana.
Ni hivyo.
Bro usicheke, alafu ataona ni hivyo.
Eh? Ni ile yani your story is trying to give me happiness.
Usicheke, ataona ni hivyo.
Anataka kunirudia juu anajua saizi ni end month.
Hana mtu wa kumlipia nyumba pale.
Ana mtu wa kumlipia rent, shule ndio hiyo inamngoja, ako na mahitaji.
Sio ilikuja hapa. Sio ilikuja.
Saizi like naona umechange. You're not the same guy I knew. Nywele ndio hiyo hadi imekushinda kunyoa.
Wow. Wow.
Sasa tufanye hivi.
So niambie tu ukweli, umenirudia juu ni end month ama umenirudia juu ni nini?
Hapana, mimi si juu ya pesa yako ama juu ya nini.
Ni juu ya nini?
Unaona? Mimi tu ni juu nataka tu ukue tu by my side. Tuko na vision kubwa kubwa Apart from this, si ati ni sababu ya rent ama sababu ya nini. God ndio provide, unaona? At least
So rent ya hii month una expect ulipiwe na nani?
hapa nyenyewe sijui, kusema tu kweli siwezi ficha, sijui.
Eh. Sasa si ujiongee basi. Najua umenirudia juu unataka msa kulipia rent.
Hapana.
Shule najua hii semester ya mwisho bado hujalipa.
Sasa si hadi by the way kusema tu kweli niliamua tu nirudi shuleni defy. At least ndio nijireconcile, nijiweke pamoja ndio nijue nitaanzia wapi. So hadi hiyo nyumba nilikuwa nimeamua tu ndarudi ghetto. Juu sasa maisha babe.
Na surudi ghetto.
Kwani hauwezi nitake in tena? Siwezi move in.
Kwangu. We? Unataka kurudi kwangu?
Si ndio babe?
Uko sure kabisa kabisa unataka kurudi kwangu?
Kabisa kabisa, na mimi hadi nakwambia hata hizo breakfast in bed utakuwa unazipata hapo, nakwambia ma surprise, ma surprise, hata vyombo mimi nitakuwa naosha.
We, mbona hukukuwa romantic hivi those days?
Unajua ukienda hapa nje ukipiwa na jua unajua kuna vitu huku unafanya. Si ndio babe?
Hapana, hii obviously ni rent. Hii ni rent na fees na kusumbua.
Si rent, si rent babe, sikiza.
Ah.
Mimi nakwambia hata hiyo deki kwa nyumba mimi nitakuwa nasafisha kila kitu. Wewe kazi yako tu ni kuwekea tu maji. Tafadhali, si unaweza niag babe?
Ah ah.
Si unaweza niag tu babe. Niage tu.
Hakuna vile nakuhug.
Babe niage.
Hakuna, mimi sitaki story yako.
Tafadhali nishike tu, nilikuwa nimekumiss tu babe.
Mbona nikushike?
Si umesema unanipenda?
Nikushike kaa nani? Eh, nilikuwa nakupenda those days.
Come.
Saizi hata love yangu si ati ni 101%.
Tafadhali.
Unakumbuka last time nilisema ni 101%. Saizi hadi imepungua, hadi haifiki 50.
Sasa sikiza basi.
Wallahi hata inusi 49.9.
Hebu kuja tu, hebu haya basi wewe kuja tu ni feel tu, sikia hata vile nimekonda kama hata kifua sina.
Hapana, mimi siko Ah ah.
Yaani zile madisata za asubuhi asubuhi nimemiss. Come tu babe. Come tu.
Zi.
Mary, mbona unanikaribia kana kwamba mimi ndo chali yako na mwanaume wako ndo yule pale?
Hapana, mimi sitaki anikaribie. Sitaki aniguze.
Hebu simama karibu na yeye.
Mimi sitaki na usiniguze tafadhali.
Yaani babe uone ninakubembeleza hadi na sweat.
Usiniguze.
Surely.
Jasho ni yako, utaenda kuoga.
We.
Surely babe. Sikiza tu.
Zi, nimekwambia usiniguze.
Tafadhali tu.
Nimekwambia usiniguze. Saizi wewe ni bro.
So sasa umeniamulia aje?
Aje.
Nipatie tu chance. Nimekwambia saa hii nitakuwa the most romantic man there is.
Acha si umesema ehe.
Alafu sikiza, alafu sitawahi fanya roho yako usikie vibaya ama kitu ingine. Hapana. Mimi nataka tu like sitafanya ukonde tena. Hata mimi si unaona vile nimeisha, nimekwambia tu hebu guza kifua yangu usikie. Acha kuresist.
Mbona niguze? Niko na yangu, nikitaka nizaguza kifua yangu.
So mimi upenda kusema tu ukweli.
Yeah, nimeguza kifua yangu.
Usikuwe hivyo, kusema tu ukweli. Mimi si ati nakuja kubembeleza juu ya pesa yako. Hapana. Wacha tu, najua tutamake kitu mzuri. Unaona? I love you, I love you. I miss you, nakumiss. Kusema tu ukweli.
Maji nashindwa nimwambie nini?
We sema tu.
Like niko confused na huyu mtu.
Najua
Mimi siongelee mapenzi ya wenyewe jamani. Mimi nimewaleta hapa mreconcile pamoja.
Like mimi niko confused na wewe.
why? Juu mimi nikikuangalia tu hivi, there is something, kuna kitu ndani yako na ni vile sasa labda huwezi sema, lakini mimi nakupenda, I love you.
Hey, nakupenda lakini siko ready kukurudia. Ndio hiyo nimetoa. So umesema kuna something in you.
Okay, acha nikuulize swali sasa Mary.
Ndio hiyo ni
Umesema ya kwamba unampenda. Unajua ukipenda mtu zile vitu ambazo ulikuwa unamfanyia pale lazima uziendeleze, si ndio?
hey.
So for instance, ulikuwa unamlipia rent, school fees, juu unampenda bado, the only thing ni kurudiana haipo. School fees na rent kila kitu ulikuwa unamlipia.
Like for now I'm done. I'm done with everything. Nakwambia hadi saizi nataka turudiane juu saizi ako desperate hata msa wa kumlipia rent na shule. So mimi kumlipia rent x.
Sasa mbona uanzishe kitu na uachie njiani? Ndio huyo ndugu yangu.
Yeye mwenyewe ndiye alikosea.
Na ni orphan. Wa kitu naniuma hapo.
Kama
This guy is a total orphan guys. He?
angekosea ningeendelea kumfanyia hivyo.
Lakini bado mapenzi yapo. The only thing amwezi rudiana.
Lakini unajua pile, acha nikwambie. Tuseme saizi umekuwa ukisaidia mtu for long. Na yeye huyo msee haoni like unamsaidia, au itafika place utachoka na utaamua kuosha mkono. So mi pangu like nilifika nikachoka, nikaamua like let me just wash my hands, acha nimuache. Alijiona mwerevu sana, acha atambe na ulimwengu basi.
Basi ona, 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 sikiza.
Tuone penye hiyo braveness yake itamfikisha na usinishike.
Baby girl, sikushiki basi nimewacha. Baby girl, tufanye hivi, hii kitu ikue tusaidiane tu hapa.
Eh. Ehe. Na wache kuniita baby girl, mi naitwa Mary. Obvious hata wase wanajua mi ni de.
Hiyo jina hata una
Anaitwa Pretty Mary, nasikia pia anafanya content.
Eh, so ache kuniita baby girl.
Eh?
So by the way ni ukweli
Ache kuniita baby girl. Wase wanajua mi ni dem. So kwani lazima aeke jina baby girl?
Ilifungua channel kumbe.
Ni nini wewe?
Enda mfanye couple goals. Samea nini mwende mfanye couple goals?
Si ndio at least, yeah, at least inaweza move, inaweza grow tukiwa pamoja. Si unajuanga mimi ni joker, si unajuanga hata wewe?
Mkiwa pamoja mtafanya kazi kwa njia ya umoja zaidi.
Si unajua umemiss jokes zangu. Hatufanye hivi. Hata wache hiyo mambo ya kusema tu oh, shule ama nini nini nini. Sisi turudiane, from there tutapanga vitu, at least tutaanza kupanga sasa, tutaanza kupanga life tujue itakuwa aje.